Watu ni kama wameanza kumsifia Zuchu hivi, kuna namna wameanza kumwelewa taratibu. Yaani zile kelele kelele zile za mwanzoni kwa kumuita king'ang'a, kwa kumuona kama hafai kwa Diamond Platnumz, kwa kumuona kwamba familia inamkataa, lakini leo hii asilimia kubwa sana ya watu ni kama wamekaa upande wa Zuchu. Yaani kwamba Zuchu anasifiwa kwamba yani kuna namna aliweza kucheza karata zake vizuri na kuna namna yeye ndo amechaguliwa kweli kweli na Diamond Platnumz, kwa sababu upendo wa Diamond Platnumz unaonekana wazi. Licha ya kwamba kuna baadhi ya matukio yakitokea ama yakaonekana kwenye mitandao ya kijamii, moments za Diamond Platnumz na Zuchu, watu wengi sana huwa wanadiriki kusema ni kama Diamond hana time hivi na Zuchu, ila Zuchu ndo anampenda sana. Lakini kuna video fulani hivi ambayo Zuchu aliweza kuishare ama watu wameiposti kupitia kwenye mitandao ya kijamii, lakini Zuchu ndo alianza kuishare ikiwa ni documentary yake ya Yanga Day alivyoenda kule kufanya performance na Diamond Platnumz alienda. Kwa hiyo ni moment fulani hivi ambayo watu pia wamechukulia kwa uzito kusema kwamba kweli Diamond Platnumz anampenda sana bebi wake. Imagine kafunga safari mpaka kwenda kule just kushuhudia tu maandalizi ya hiyo show inakuwaje, kumcomfort bebi wake, kumpelekea zawadi, kadi. Wewe kuweza upo kwenye maandalizi ya kufanya kitu fulani afu bebi wako anakuja hapo, ni kitu ambacho wanawake wanakichukulia kwa uzito mkubwa sana, lakini ukiona mwanaume amefanya hivyo basi jua kwamba anakupenda kweli. Kwa hiyo hiyo video pia watu wengi sana wameicomment na kusema kwamba kweli Zuchu umependwa na Diamond Platnumz, lakini kuna picha ambazo vile vile zinasambaa sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii. Yes, kuna picha ambazo zinasambaa huko Instagram ikimuonyesha Diamond Platnumz na Zuchu kwenye picha ya pamoja, huku Diamond akiwa ameshika lile tumbo la Zuchu ama mimba ya Zuchu. Watu wanajiuliza, je, ni kweli ama ni AR? Iwe ni AR iwe ni kweli, lakini kuna namna ni picha fulani hivi ambazo zimetulia na zinaonyesha upendo kati ya watu hawa wawili. Na ndipo sasa watu wakaanza kusema da, Zuchu yani amehakikisha yupo kwenye ndoa, ndo amezaa, yani hii imekaa safi sana. Ni kama waje wanajaribu kuwakosoa wale wanawake wengine waliopita wa Diamond Platnumz. Tumeona kwamba yani wao ndani ya mwaka mmoja ama miezi michache tayari walishabeba mimba, wakiamini kwamba pengine kubeba mimba ndo kunamfanya mwanaume akupende zaidi ama kumzalia ndo kunamfanya akuoe. Na hili ni fundisho kubwa sana kwa wanawake wa leo. Of course Zuchu, kuna vitu vingi sana ambavyo kwa mwanamke ukimtazama unaweza ukajifunza vingi sana. Kwanza uchapakazi, ari yake ya kazi na mambo mengine yote ambayo anayafanya. Yes, mambo mengi anayafanya kwa wakati mmoja na tunaona mafanikio yake tangu aanze mziki wake. Lakini pia amekuwa mvumilivu sana kwenye mahusiano yake. Yaani watu mpaka kuna kipindi nilikuwa najiuliza sasa kama wanawake wote mnasema Diamond Platnumz yani hafai kwa sababu ya tabia za kichafu, je, ni nani ambaye anapaswa kuwa na Diamond? Unajua hata wanaume ambao watu tunasema kwamba eti wana tabia chafu sijui ni, yupo mwanamke ambaye akimpata tu anabadilika, akimpata tu anatulia, na huyo ndio mwanamke ambaye aliumbwa kwa ajili yake. Kwa hiyo hata Zuchu pia alijitafuta akaona hapa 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 wanapomsema mimi naweza nikafanya jambo, pengine mimi ndiye ambaye nilikuwa nasubiriwa kumbadilisha Diamond. Na ni kweli tangu Zuchu awe na Diamond Platnumz kuna mabadiliko makubwa sana tunamuona nayo Diamond. Yes. Licha ya kwamba kuna vituko vituko ambavyo vilikuwa vikifanyika hapo kati kama ile issue ya Fantana kwenye ile reality show, lakini pia kuna mambo mengine hapo ya nani yalitokea, nani huyu Rita, yes, kuandika mambo kibao kwamba yeye anamdate Diamond nini, ni vitu ambavyo sometimes vinamuumiza Zuchu, lakini baadaye alikuja tu kutulia na kusema kwamba ngoja tu nitulie zangu na Zuchu wangu. Kwa sasa hivi skendo skendo za Diamond Platnumz ni chache sana, yani kwamba ana date na huyu, ana date na huyu, yani Zuchu amemtuliza. Lakini Zuchu pia anaendelea kupewa pongezi kwa kutulia kwake, kwa uvumilivu wake mpaka ndoa. Yes, yani mpaka ndoa ndo ameweza kumzalia, na hili aliwahi kulizungumza kwenye moja kati ya interview zake kwamba mimi nitampatia Diamond watoto wawili lakini mpaka atakaponioa. Na ni kweli ndoa imefungika licha ya kwamba hatukualikwa tu, lakini tumeona mapicha, familia ilidhihirisha na wao pia waliweza kuposti kwamba Zuchu ni mke halali, ndoa ni kaa, yani ile ya kwanza kabisa ya Kiislamu. Kwa hiyo hata kama mengine asipofanyika, sijui reception sijui nini huko, lakini ile yenyewe kabisa ya kidini ilishafanyika. Na wao wame, yani tuseme waliidhinisha na kila mmoja akamtambua halali wake kwamba Zuchu ni mke halali wa Diamond, lakini Diamond ni mume halali vile vile wa bibi Zuchu. Kwa hiyo watu wamekuja hapa wamemsifia kwenye hii picha na kusema da, Zuchu safi sana, yani wewe ni binti mdogo lakini umeweza kufanya Mambo makubwa sana. Kwanza umembadilisha Diamond, lakini pia umekuwa mvumilivu, umetulia mpaka umeolewa ndipo umeweza kushika mimba. Hii imekaa vizuri kabisa. Watu wakaweza kucomment wakasema kwamba ndio dini inavyotaka uolewe alafu ndo uzae, Allah amjalie salama Zuchu. Lakini mwingine amecomment akasema anaachika soon. Kwa hiyo kwamba Diamond alikuwa anasubiri tu aweze kumzalia alafu ndo amwache. Unafikiria ni kitu cha kawaida? Anyway, huyu amecomment akasema kwamba kweli maisha ni kupanga na kuchagua. Lakini huyu alicomment akasema that's why yani that's one of the reason I love this girl so much. Unaona, that right, no baby mama here, love and respect you Zuchu. Yani kwamba anasema yani hii ni mojawapo ya sababu inayopelekea yeye ampende sana Zuchu. Yani kwamba hakuna baby mama yani kwamba kuitwa baby mama, yani kwamba ni mtu ambaye amenizalia tu, hakuna. Unaona, lazima mapenzi yaendane na heshima. Lakini mwingine alicomment akasema alimsoma Simba mapema, yani ana akili sana Zuchu, yani kwamba alisoma akili ya Simba mapema sana. Lakini mwingine alicomment akasema kwamba nimependa hawa watoto walio anyway, nimependa hawa watoto waliokuwa wa kuzaa bila mpangilio wana shida zake, unaona. Lakini mwingine alicomment akasema huyu atakuwa wadai vizuale wengine wa ujombani. Lakini mwingine alicomment akasema nakupenda sana mwanangu Zuchu, wewe ni mwanamke mvumilivu. Hizi ni baadhi ya comment ambazo zimeonekana kwenye hii posti hapa. Lakini kuna ile picha nyingine hii hapa ambayo Diamond pia aliweza kuiposti. I mean, iliweza kupostiwa ikimuonyesha Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Diamond akishika tumbo la Zuchu jamani. Hii watu wengi wakakomment wakasema twins on the way, yani kwamba ili tumbo la Zuchu pengine mapacha wako njiani wanakuja. Lakini mwingine alicomment akasema mashallah, Allah amfanyie wepesi na alokuwa hajapata kizazi apate pia. Lakini mwingine alicomment akasema kushikwa hivi mwisho wa siku, yani mwisho ni lini sikumbuki ni lini, yani kushikwa hivyo hilo tumbo. Lakini mwingine alicomment akasema Mwenyezi Mungu ampe mtoto wa kike inshallah. Lakini wanasema sio mbaya, maana masharti ya dai ukizaa tu kwisha habari yako. Kwa kuna wengine bado wanaamini hivyo kwamba ukishamzalia tu Diamond basi una ondoka. Yes, Zuchu aliitwa king'ang'a, matusi kama madi, yani hakuna kashikashi ambazo hakuzipitia kwenye mahusiano na Diamond, sio kwenye familia, sio kwa watu, sio nini, lakini alishikilia, aling'ang'ania mpaka leo hii huyu hapa. Sasa je, ni kweli Diamond ama Zuchu akimzalia Diamond, Zuchu atamwacha kama ambavyo alifanya kwa wengine? Ni kwamba Zuchu ataachwa kama kwa Zari vile alimzalia watoto wawili, lakini baadaye no future. Lakini pia kwa Tanasha Donna aliweza kumzalia mtoto mmoja na akashare naye birthday. Tarehe ya mtoto wa Tanasha na ya Diamond zinafanana. Tarehe ya Tanasha pamoja na Mama Dangote za kuzaliwa zinafanana, lakini wapi, mpaka leo imebaki story tu, mpaka leo imekuwa ni baby mama tu. Huyu anasema zae hata mapacha, sikalilia ndoa akalazimisha ikawa tunataka watoto sisi, unaona kama wakwe wa Instagram. Jamani. Haya sasa, hebu drop comment yako nawe pia unampa saluti Zuchu, unampongeza Zuchu kwa uvumilivu wake bana, na kutumia akili kubwa ya kumtuliza Diamond Platnumz mpaka kweli kabisa Diamond amekubali kuingia kwenye kuoa, kwa sababu tulikuwa tunasema Diamond sio muoaji, kumbe tu ulikuwa hujafika wakati. Ndio maana mpaka leo kuna watu wengine wanahisi kwamba nguvu kubwa sana ameitumia Zuchu, yani mpaka Diamond kuweza kumuoa kuna namna, kwa sababu sio rahisi Diamond kuweza kuingia kwenye ndoa mapema hivyo alafu na Zuchu, unajua. Yes, lakini ndo hivyo sasa watu wanampongeza kwa utulivu, yani amehakikisha mpaka ameolewa. Yes, mpaka ameolewa ndio ameweza kubeba mimba na kumzalia Diamond Platnumz. Kwa hiyo tuamini tu kwamba huyu mtoto ni mtoto wa ndani ya ndoa, sio kama wale wengine. Anyway, drop comment yako, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia.